Bismillahi rahmani rahim. Mimi naitwa Abdallah Idi Mtitu Al-Hadhrami, ni shekhe wa wilaya ya Kigamboni kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini mwenyekiti wa kamati ya amani. Tunashukuru kwamba katika mpango wa mapendekezo ya bajeti ya 24/25 tumeshirikishwa na tumeshirikishwa. Kwanza tumepewa kabrasha mapema na tumeweza kupitia na kuona vipaumbele ambavyo vimejikita sana sana katika barabara na masala ya elimu ambayo ni vitu vya msingi sana. Na kwetu sisi kama wananchi tumeshirikishwa katika baraza hili la ushauri la wilaya ambalo linakuhusisha makundi yote, na hili ni jambo zuri la kupongezwa katika nchi yetu kwamba jambo kama hili ambalo linabeba maslahi ya manispaa nzima, wananchi kila kada, walemavu, vyama vya siasa, watu wa dini na makundi mengine pamoja na wataalamu, mnakaa pamoja, mnapitia, mnashauriana. Lakini tunashauri kwamba hata pale kwenye changamoto serikali wameyachukua mawazo yetu na tunaamini yatafanyiwa kazi. Sisi tumeridhika kwa ushirikishwaji huu mzuri kwa sababu tumepata nafasi ya kusoma na kuchangia.
Kwa jina naitwa Mfaki Ali Mbaruku, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Kwanza nashukuru kwa kushirikishwa katika suala hili ambalo ni la msingi kwetu. Tunashukuru hasa kwa mkuu wa wilaya ambaye ametushirikisha vizuri, na tunashukuru tumechangia hoja na bajeti iliyopitishwa sio mbaya kama itatekelezwa. Isipotekelezwa ndio kunakuwa na ubaya wake, lakini kama itatekelezwa imekwenda vizuri, na tunashukuru kwa ushirikishwaji wa vyama vya siasa vyote, hasa sisi ACT Wazalendo tunapongeza namna hali ilivyokwenda mzuri, hatukuwa na malumbano kwa sababu mwenyekiti alikwenda sawa sawa na tulivyokusudia sisi kama vyama vya siasa.
Kwa jina naitwa Athumani Zahoro Makono, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kigamboni. Nikizungumzia ushirikishaji wa bajeti, sisi bajeti huaga tunashirikishwa mwishoni kama hivi, baada ya maandalizi ya awali tunakuja kushauri kuangalia pale mahala ambapo pamepungua. Kazi yetu sisi ni kutoa ushauri kwenye kikao cha DCC. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kutoa ushauri wetu na kuangalia mapungufu yaliyokuwepo kwenye bajeti ili kuwashauri waende wakaboreshe na kuona kwamba maisha ya wananchi wa Kigamboni yanakwenda. Bajeti ya mwaka 2024/25 hatuwezi kusema ni nzuri sana wala ni mbaya sana, kwa sababu mahitaji ya Kigamboni ni makubwa, lakini haya yaliyokuwepo machache ambayo tumependekeza, inawezekana kama watasimamia mapato kwa hicho ambacho tumekiadhimia, mimi naamini wanaweza kupunguza huo ukali wa kero za wananchi wale kwa mwaka huu 2024/25.
Kwa majina naitwa Mwajuma Noti Mirambo, ni katibu wa UMD wilaya ya Kigamboni. Sisi kama UMD wilaya ya Kigamboni tumeshiriki katika kikao cha ushauri cha wilaya, kikao ambacho ni cha kisheria, lakini pia tumeiona bajeti ambayo tunashukuru bajeti wataalamu wetu wameweza kuiweka vizuri, imegusa kwenye nyanja zote. Tunafurahi, tumeona mambo mazuri yapo katika wilaya yetu ya Kigamboni, lakini tumeona kwamba Kigamboni siku hadi siku tunazidi kukua. Lakini pia sisi kama washauri kutoka wilaya hii ya Kigamboni, kutokea vyama vya siasa, tumewakumbusha mwenyekiti na timu yake kutembea na falsafa ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika dhana yake na dhamira yake ya 4R. Sisi kama vyama vya siasa tunafanya kazi zetu na mambo yako vizuri, na kwa upande wa wilaya yetu Kigamboni tunaiona bado ina amani na iko salama, lakini wao kama wasimamizi, mwenyekiti ambaye ni DC, mkuu wa wilaya Kigamboni na timu yake waweze kutembea na falsafa ya Mheshimiwa Rais katika nyanja zote, na wao ndio wawakilishi wa rais hususan katika kushirikiana na sisi vyama vya siasa.